Leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na PHP data type katika series yetu ambayo tumeanza kujifunza kuhusiana na PHP. Leo tupo sehemu ya tatu na leo tutaenda kuangalia kuhusiana na PHP data type. Tunasema kwamba katika PHP ina support data type zifuatazo, kwamba unaweza zote zina string. Kwa hiyo PHP ina support string katika program zake, kwamba unaweza kuandika string na PHP ikaweza ikakuelewa. Mfano katika ile file letu, mfano naweza nikatengeneza na hello PHP. Tunasema hii hello PHP, hii hello PHP ni string. Sawa. Kwa hiyo PHP inaweza ina accept hii hello PHP, yani kwamba unaweza ukapitisha variable, yani unaweza ukapitisha string katika PHP. Na ili uweze kuona sasa kwamba PHP inatambua variable data type ambayo unakuwa umeiandika, na unaweza kuona hichi kitu kwa kuandika function inaitwa var dump, ambayo hii inatumika kuweza kuonyesha data type yako, ambayo napitisha ile variable yangu ile localhost index.php. Inatakiwa niletee. Okay, naona server haijawashwa, inabidi nikawasha server yangu kwanza. Nakumbuka kuwasha server kila mara unapotaka kuanza kurun program zako. Kwa hiyo nitaenda kwenye example yangu hapa na kuwasha server yangu, kwa sababu tunasema kwamba PHP ni script, ni server side script, ni scripting language. Kwa hiyo ili uweze ku execute code za PHP lazima uwe umewasha server. Kwa ninachokifanya hapa ni kwenda kuwasha server yangu ili niweze ku execute code zangu za PHP. Yes, na ukiangalia hapa zilikuwa ziko stopped. Nitaenda kuwasha server zangu, na baada ya server zangu kuweza kuwaka naweza ku execute code zangu za PHP. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba hii function ya variable dump ni function ambayo inatumika kuelezea aina ya data type ambayo umepitisha katika variable yako. Nasema data type ni hii kitu ambacho tunakiandika huku mbele, yani kitu ambacho tunasema tuna assign kwenye variable, wala sio hii name. Hapana, hii name ni variable. Kile ambacho kinapokea ile variable unachokiassign kwenye variable ndio inaitwa data type. Kwa hiyo naona itakuwa imesha, okay, bado naandika start, nasubiri imalize. Yes, imeshawaka, na nikija niki refresh huku tuone itatuletea. Yes, imeleta ni string, kwamba hii hello PHP ni string na imecount kwamba kuna element ngapi, yani kuna character ngapi. Mfano kuna moja hello PHP, kuna character 9. Kwa hiyo kupitia hii function ya variable dump inaweza kuonyesha kwamba hii variable ambayo umeandika data type yake ni ipi. Hiyo ilikuwa ni string. Data type nyingine inaitwa integer. Integer hii inatumika kuweza kuhifadhi namba 1, 2, 3, 4, 5 mpaka namba ya mwisho. Hii tunaita integer. Nayo pia mfano tuandike hii variable yetu hii name baba integer, baba mfano namba yake ni baba namba 23. Sawa. Alafu nikija nikirefresh huku utaona imesema ni int 23. Sawa, kwamba imeleta kwamba hii data type ya hichi kitu ambacho umekiandika hapa ni integer. Kwa hiyo tuelewe kwamba integer inahifadhi namba tu. Nyingine ni float. Float ni namba ambazo zinakuwa zina desimali. Sawa? Yaani mfano nikiandika 23.5 au point moja, hii ishakuwa ni float, au point sita zero, hii ishakuwa float. Na nikija huku nikirefresh itaniambia pale float inaenda mpaka mwisho. Sawa? Kwamba PHP imetambua kwamba kitu ambacho umekiandika hapa hii ni float. Sawa? Data type nyingine kuna boolean. Boolean tunasema ni vitu viwili, either true au false. Sawa. Kwa hiyo mfano nimeweka true pale, PHP inatambua hichi kitu, umeona bool true, boolean. Sawa. Lakini pia nikiandika false nayo pia ni data type ambayo ipo katika boolean. Nikija nikirefresh inasema bool false. Sawa. Kwa hiyo ni aina nyingine pia data type ambazo PHP ipo. Data type nyingine ni array. Tunasema array ina, yaani mfano unataka kujua list ya mikoa Tanzania nzima. Unataka kuhifadhi list ya mikoa Tanzania nzima. Hauwezi kutengeneza variable moja moja kuhifadhi mikoa, lakini utatengeneza array ambaye katika hiyo array utahifadhi mikoa yote katika variable moja ambaye inakuwa katika array. Kwa hiyo sasa jinsi ya kuandika array, mfano hapa, kwa mfano niseme labda niite labda mikoa, andike mikoa tu michache tu, mfano regions, sawa sawa. Lazima uanze na keyword array. Sawa. Unapoandika array katika PHP inakuwa inaelewa kwamba unataka kuandika array zako, na array lazima ziwe katika string kama hivi. Kwa mfano unaweza kuanza labda na labda Dar es Salaam, labda Arusha, labda Mbeya. So tunasema hii tumetengeneza ni array. Sawa. Na nikija katika variable dump yangu pia function yangu ambayo ina check kwamba hii ni array, nikija huku nikirefresh itakuonyesha pale. Okay. Kwa nini imeniletea null? Kwa nini imeleta null? Okay, kwa sababu hii name tumeidefine hapa chini ambayo lakini hatuja, yani tumeitumia lakini hatujaidefine pale juu. Kwa inabidi nibadilishe hapa na kupitisha ile regions. Yes. Kwa nikija huku pale nikirefresh italeta pale array ziko tatu. Ziko tatu, 0 string dism 1, hizi 0 1 2. Sawa. Tunasema kwamba array inahifadhi vitu katika index. Tutaja kuelezea index ni nini. Index nasema kile kitu cha kwanza, index zinaanzia 0. Kile kitu cha kwanza kinachokaa katika array yako kinakuwa na kinapewa index 0. Kwa kama hii dism ni index 0, Arusha ni index 1, Mbeya index 2. Ndio maana hapo ukiangalia katika array yetu pale kuna 0, alafu kuna 1, alafu kuna 2. Sawa? Na kila moja inakuwa inaelezea nini? Data type yake. Sawa? Kwa tunasema hivyo ndio jinsi ya kutumia array na jinsi ya kudefine array katika PHP. Tunasema pia kuna data type nyingine, mfano hizi object, kuna null na resources na resource ambayo tutakuja kuzitumia huko mbele tutapoendelea kujifunza PHP, ila kwa leo naomba tuishie hapa katika kujifunza hizi data type. Sawa, naamini tumeelewana vizuri. Kama utakuwa na swali, na maoni, na ushauri, basi usiache kuandika comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, kulike, kucomment na kushare, pia kualika marafiki mbalimbali ambao wanapenda kujifunza programming. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine tena.